Watu wengi nje wana imani yao wanazaniaga mimi ni msanii wa wasanii, sio kunaandikia nyimbo. Mimi nimeandika nyimbo za wasanii wengi ambao zenye hamjui.
Simba la Masimba Dangote anaendelea kunguruma huko Hayati akizungumzia mambo mengi ambayo yapo katika industry ya mziki kwa saa hii, ikiwemo masuala wasanii kutoka kwenye labels, lakini pia vile vile kuhusiana na masuala mbalimbali ya historia ya WCB na namna gani ambavyo yeye ameweza kumaintain. Na pia amezungumza zaidi kuhusiana na swala zima la kuandikiwa wimbo na kusema kwamba yeye aliandika nyimbo nyingi sana za wasanii wake, na kama kuna mtu yeyote anabisha basi aseme.
Wasanii wengi Wasafi, kila mtu akija pale kuuliza mimi na yeye nani kamwandikia mwenzie nyimbo, kaeni nao watawaambia.
Unaweza kutupa mifano?
Sasa sio vizuri. Ila nyingi sana.
Bila shaka mmemsikia akitoa ushuhuda kwamba ni wengi amewaandikia wimbo wasanii wa WCB, kina Harmonize, kina Rayvanny, lakini pia vile vile Zuchu, D-Voice na Mbosso Khan, kwamba wale wote ambao tunashuhudia mashairi yao mazuri na nini, kumbe pengine mengine pale nyimbo nyingine pale ambazo pengine tushawahi kuzipenda ni nyimbo ambazo ameziandika Diamond Platnumz, la hakuwahi kuzungumza hata siku moja. Yeye anasema kwamba WCB ni kama chuo, ni sehemu ambapo msanii akiingia anajifunza, na yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wasanii wake wanafanya vizuri. Wasanii wake kila nyimbo ambayo wanaweza kutoa basi ni nyimbo ambayo inatakiwa iwe hit song, na kwa sababu ili iweze kufanikiwa zaidi kwa lebo basi wasanii lazima wafanye vizuri, wafanye nyimbo nzuri na kadhalika. Lakini pia vile vile amezungumzia issue nzima za lebo zingine, kwa nini lebo zingine zimefail kuhakikisha kwamba wasanii wao wanabaki na kuwafikisha katika ndoto zao na nini. Tumeona Konde Gang Music Worldwide ilikuwa na wasanii wameondoka, lakini pia vile vile amebaki msanii mmoja ambaye ni Ibraah, lakini pia vile vile ameondoka. Kwa hiyo nini hasa kipo nyuma ya lebo hizo? Diamond amezungumza.
Sasa hapo kwenye lebo zingine kwa kweli sijajua wao wenyewe wamewekaje misingi yao, sijajua wao wenyewe wanaendeshaje lebo zao, na naheshimu kwa sababu kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana taratibu zake.
Lakini pia vipi kuhusiana na wasanii wa Wasafi kuondoka? Hili limekaaje? Ni kwamba umeshindwa ama WCB imeshindwa kuhakikisha kwamba wasanii wake wanaendelea kufanya vizuri na kuwasimamia ama vipi? Na hili pia amelijibu jamani.
Na kwa bahati pia nzuri wasanii wengi ambao kwetu sisi walikuwa wameanza kutoka kwa independent walikuwa tayari washafika kwenye mafanikio mazuri.
Bila shaka mmemsikiliza Simba akiwa na nguruma huko Hayati, na amezungumza mambo mengi, lakini pia vile vile ikiwa ni mwaka wa 7 sasa akiwa anafanya kazi na Pepsi kama ambassador.
Kwa mtu anaona kama sasa hivi nilipofika sasa lebo nashukuru, naomba sasa nianze kujisimamia mwenyewe.
Sio kitu rahisi jamani, na pia vile vile amewapongeza Pepsi kwa kuweza kuwa pamoja na kusapoti sanaa.
Kwa hiyo akitoka pale, kwa nini anaweza kufanya vizuri? Kwa sababu Wasafi sio tu lebo.
Maana yake miaka ya nyuma imekuwa ni kitu kigumu sana kwa wasanii kusapotiwa na makampuni makubwa kama Pepsi na makampuni mengine haya kina Coca-Cola na nini, lakini yeye ameweza kuwa mmoja kati ya ambassador wa Pepsi kwa miaka almost 7 sasa toka 2018 I think huko nyuma.
Nadhani watu
Lakini pia vile vile ameweza kuzungumza mengi hayo ambayo tumeyazungumza hapo, ni kama fundo hivi kwa wasanii wengine. Na hili ni swala ambalo mwenyewe nilikuwa nikijiuliza kwamba wasanii ambao wametoka WCB wametoka kwa sababu ya matatizo ya kwenye lebo ama wametoka kwa sababu ya wameweza kujitegemea this time. Ukiangalia Mbosso ametoka mwenyewe, lakini vile vile Lava Lava sina hakika sana, lakini pia vile vile ukiangalia maisha yake ni kama ana uwezo wa kujimaintain au kujisimamia mwenyewe na kwenda, na ndicho kitu ambacho alichozungumza Diamond Platnumz hapo kwamba wasanii wa WCB wakiondoka ni wasanii ambao ni wanakuwa tayari wamekuwa na uwezo wa kuweza kujisimamia na kuweza kusogeza mziki wao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na pia vile vile issue ya Diamond na Harmonize, I mean issue ya Diamond kumpost Ibraah pia amezungumzia, alisema tu ni love ambaye yeye ameonesha kwa msanii, na pia vile vile ni kama mjukuu wake, like Harmonize ametoka WCB akaweza kujitegemea na nini, yeye anafurahi kwa hilo. So ni mengi sana ameweza kuzungumzia, lakini hongera sana Diamond Platnumz kwa kuweza kutimiza miaka 7 na Pepsi. So ni kitu kikubwa sana kwenye muziki wetu na ni fundisho kwa wasanii wengine kuweza ku maintain kuwa ambassadors wa makampuni makubwa ili iweze kuwaletea mafanikio makubwa katika mziki wao. Sina mengi ya ziada, mimi naitwa Mswahilina. Ili uwe ndio kwa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Pia usisahau kushare nigga.